Bwana, vita ya mziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania imekuwa moto kwelikweli, kuzingatia kwamba makundi yote matatu makubwa katika nchi hii ya Tanzania, ukizungumzia upande ule wa Konde Gang, WCB na Kings Music, imekuwa ni ya moto kwelikweli, kuzingatia kwamba makundi yao yote makubwa matatu wanafanya mziki wa kushindana, mziki ambao unasaidia mziki wa Bongo Flava kufika katika level zile za kimataifa na kuwa mziki mzuri kwelikweli katika nchi hizi za Afrika Mashariki. Nikumbushe tu kwamba siku ya jana Alikiba alikuwa na show kubwa kwelikweli katika mitaa ile ya kanda ya Ziwa, nazungumzia katika jiji lile la Mwanza, katika mitaa ile ya The Caxi Rock City Mall, ikionyesha wazi kabisa kwamba yeye na timu pamoja na timu yake nzima ya Kings Music wakifanya uzinduzi wa albamu yao ile ya Only One King katika mitaa ile ya Mwanza, katika mitaa ile ya The Caxi Rock City Mall. Tuna wazi kabisa kwamba kuna picha nyingi sana zikienea katika mitandao ya kijamii zikimuonesha wazi kabisa mkurugenzi wa Kings Music akiwa na mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang Music Worldwide, namzungumzia hapa mtu mzima Alikiba pamoja na Harmonize wakiwa katika jet moja ya Air Tanzania wakiwa wanaelekea katika jiji lile la Mwanza kufanya shughuli yao hiyo ya mziki na kuburudisha watu wa kanda zile ya Ziwa. Tukumbuke tu kwamba siku ya jana show ilikuwa ni bomba kwelikweli. Alikiba alikuwa na watu wengi wengi kama kina Rich Mavoko, wakina Maua Sama, wakina Mario, wakina na wengine kibao, wasanii wa Bongo Flava, wasanii wengi sana walitoka katika jiji hili la Dar es Salaam, jiji hili la Amos Makalla na kuelekea mitaa ile ya kanda ya Ziwa katika mji ule wa Mwanza. Tukumbuke tu kwamba inaonyesha wazi kabisa kwamba hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mwaka huu umekuwa ni mwaka mzuri wa Bongo Flava na umekuwa ni mwaka mzuri kwa wasanii wa Bongo Flava, na nazungumzia katika haya makundi makubwa matatu ya mziki wa Bongo Flava ili kusaidia mziki wa Bongo Flava kukua katika ndani ya mwaka huu na kukua katika level zile za kimataifa. Tukumbuke tu kwamba Harmonize amekuwa na show nyingi sana ndani ya mwaka huu, na show wazi kabisa kwamba upande ule wa Harmonize umekuwa ni upande bora kwelikweli katika upande wake wa muziki, na show wazi kabisa kwamba mambo yamekuwa ni mambo mazuri kwa upande mzima wa timu yake nzima ya Konde Gang. Lakini ukiangalia kwa makini utagundua kwamba kwa upande wa Harmonize amekuwa yuko vizuri pia, na kwa upande mzima wa Kings Music, kwa upande mzima wa Alikiba amekuwa yuko vizuri kweli kweli, ukizingatia kwamba amefanya naye show nyingi ndani ya mwaka huu. Amekuwa ametoka Kenya kule, siku ya baada ya kurudi ameingia katika jiji hilo la Mwanza katika mitaa ile ya The Caxi Rock City Mall. Tunaona wazi kabisa akifanya show hiyo kubwa kweli kweli, na amealika wasanii wengi wengi sana kutoka jiji hili la Dar es Salaam. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba Alikiba pamoja na Harmonize wamekuwa kama wameweka chemistry nzuri sana ya mziki wao na kama chemistry nzuri sana ya kusaidia mziki wa Bongo Flava uzidi kutanuka na uzidi kukua katika level hizi za kimataifa katika nchi hizi za Afrika Mashariki na katika bara zima la Afrika. Tukumbuke tu kwamba katika nchi zile ya Nigeria wasanii wale kubwa watatu, nazungumzia Burna Boy, Wizkid na mtu mzima Davido, wamekuwa wakisaidiana katika hali na mali, wamekuwa wakisaidiana katika kupushi mziki wa Nigeria uweze kufika mbali zaidi katika level zile za kimataifa na katika dunia nzima kwa ujumla. Ndio maana mziki wa Nigeria umekuwa ni mziki ambao umeshika namba moja katika bara hili la Afrika, na ni mziki ambao watu wengi wamekuwa wakipenda sana jinsi unavyotengenezwa katika mziki huo wa Nigeria, na mziki huo umekuwa ukipendwa sana na watu wale wakubwa katika mziki huu wa kizazi kipya. Hii ni ishara ya wazi kabisa, inaonyesha wazi kabisa kwamba watu wetu wa Tanzania na wanamuziki wetu wa Tanzania wakubwa hawa wanajaribu kufanya kitu ambacho wanakifanya katika nchi ya Nigeria. Nazungumzia wasanii wale wakubwa watatu wa Nigeria, basi na wao wanajaribu kukopi muziki unaofanya mitaa ile ya Nigeria na wasanii hao wakubwa, na tuna wazi kabisa kwamba Alikiba amekuwa na mahusiano mazuri sana sana sasa hivi na Harmonize, ili mradi kuiga muziki ambao wanafanya wa Nigeria waweze kupush na wao muziki wao waweze kufika mbali zaidi katika level zile za kimataifa kama wa Nigeria jinsi wanavyofanya katika muziki wao huo wa Kinigeria. Tukumbuke tu kwamba wa Nigeria wana wasanii wakubwa watatu, Davido, Wizkid na Burna Boy. Lakini pia katika nchi ya Tanzania kuna wasanii wakubwa watatu. Kuna msanii huyo Alikiba, Harmonize na Diamondplatnumz. Hivyo basi tunaonyesha wazi kabisa kwamba watu hao watatu, wawili ndio wamekuwa na chemistry nzuri kuliko huyu mmoja. Yaani hapa nazungumzia kwamba Alikiba na Harmonize wamekuwa na chemistry nzuri ya mziki kuliko Diamondplatnumz. Hivyo basi Diamondplatnumz hayuko sana sana vizuri na wenzake, yani nazungumzia hayuko vizuri na Harmonize na pia vile vile hayuko vizuri na Alikiba. Lakini kama ingekuwa wako vizuri wote hawa watatu, basi mziki wa Bongo Flava katika nchi ya Tanzania ungekuwa ni mziki mkubwa na mziki ambao umekuwa ungefika mbali zaidi kama mziki wa Nigeria jinsi unavyokuwa katika industry hii ya mziki na burudani kwa ujumla. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba Harmonize yupo karibu na mkurugenzi huyo wa Kings Music ambaye ni Alikiba. Sasa kuna kitu ambacho leo hii amekifanya mkurugenzi ule wa record label ile ya WCB, namzungumzia hapa mtu mzima Diamondplatnumz ama Nasib Abduli katika page yake ile ya Instagram, ikionyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye anajaribu kupushi mziki wake katika level za kimataifa akiwa kama single hami ama akiwa kama mtu mmoja ama jeshi la mtu mmoja akiwa na timu yake nzima ya WCB, ukizingatia kwamba Konde Gang na Kings Music kama wameungana fulani hivi na kama wanajaribu kupushi mziki wa Tanzania uweze kufika mbali, lakini mkurugenzi wa WCB ambaye ni Nasib Abdul ama Diamondplatnumz anajaribu kupushi yeye mwenyewe mziki wake wa Bongo Flava na mziki wake ule wa WCB uweze kufika mbali zaidi. Ndio maana siku ya leo amefanya kitu cha tofauti zaidi, na kitu hicho inaonyesha wazi kabisa kwamba amemjibu Harmonize na amemjibu Alikiba kwamba yeye anaweza kufanya kitu ambacho ni cha tofauti na kitu ambacho kinasaidia mziki wa Bongo Flava kufika katika hatua zile za kidunia. Leo hii mapema ameweza kuposti picha ikionyesha wazi kabisa kwamba yupo Gambia, na tunafahamu kwamba Gambia ni nchi nzuri kweli kweli ya mziki ambao unasaidia kufanya mziki wa Bongo Flava uweze kufika katika mitaa hiyo ya Gambia katika bara hili la Afrika. Yupo katika nchi hiyo ya Gambia, na pia vile vile akaandika ujumbe huu, ameandika we do a movie tomorrow, akimaanisha kwamba kesho siku ya Jumapili kutakuwa na bonge moja la party na bonge moja la surprise kwa watu wote wa Gambia kutoka upande huu wa WCB na kutoka upande huu ule wa Diamondplatnumz. Ndio maana siku hii ya leo ameweza kupost hiyo picha na kuandika kwamba we do a movie tomorrow Gambia. Hii ikimaanisha kwamba Gambia kesho ataweza kukiwasha akiwa yeye pamoja na timu yake nzima ya WCB. Hii ni ishara ya wazi kabisa inaonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye Diamondplatnumz anajaribu kupushi mziki wake wa Bongo Flava pamoja na timu yake nzima ya WCB akiongozwa na meneja wake Mendes Parihama Salam SK na watu wengine katika mziki wake huo wa Bongo Flava. Hii ni ishara ya wazi kabisa inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize na Alikiba wamejiunga, lakini Diamondplatnumz yuko peke yake, lakini anajaribu kufanya mziki wa Bongo Flava uweze kufika mbali zaidi katika level zile za kimataifa na katika level zile za ki-international. Bwana, mambo ni moto kweli kwa upande zote tatu, kwa upande mzima wa Alikiba, upande mzima wa Harmonize na upande mzima wa Diamond. Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba mziki huu wa Bongo Flava utazidi kukua kwa kasi, kwa sababu watu wote wanaoshambulia kwa kasi mziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, ukiwa kama mdau, kisha toka comment yako swala hili, tuambie wewe uko upande wako unaonaje, ni sahihi kwa Alikiba na Harmonize kuungana na pia kumwacha mtu mzima huyu Diamondplatnumz peke yake ama sio sahihi? Na pia nikukumbushe tu hakikisha subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Lichapo, next time tutakutana. Peace, bye bye.